Naam, mtazamaji wa Mashushwi TV, bado tupo Dar es Salaam, tupo Tanzania, tupo na mashabiki kindakindaki wa Young Africa, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, pia tumezungumza nao baadhi, umeona. Leo tupo na ndugu yetu kabisa hapa anaitwa Ali Yanga ambaye tumekutana naye maeneo fulani, maeneo yake ya kujidai. Ali Yanga, inakuwaje?
Fresh.
Unyama kabisa.
Da, unyama.
Unyama?
Yeah.
Unyama.
Mbona lazimisha unyama?
Unyama ni mwingi.
Tuishie hapo hapo kwenye unyama.
Tuishie hapo hapo kwenye unyama.
Eh, hiyo mwingi watajua wao. Yeah.
Sawa, mechi iliyopita tumeona Yanga mmecheza na mmeshinda, mmepata matokeo makubwa kabisa, matokeo manono ya pointi tatu za muhimu ambazo zimepatikana pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwako wewe unaona kitu gani sasa hapo ambacho, kwa sababu tulitegemea kwamba labda moja, tulitegemea au draw, mnapimana nguvu, lakini sasa goli chuma tatu kwa kuwafunga Medeama si kidogo. Wewe kwa upande wako wewe unaona nini kinaenda kutokea huko mbele zaidi, ambapo nadhani next match mnaenda kukutana na RC Belouizdad kama nitakosea kosea kimataifa?
Kwa Yanga hii ukisema usubirie draw, labda draw ya makabati. Yaani sio draw ya dakika 90. Kwa hatua tuliofika sasa hivi sisi tuna uhakika kwamba kila atakayetimba tunachukua pointi tatu. Iwe nyumbani iwe ugenini, tumejiandaa vizuri. Tunaenda kuishangaza Afrika, tunaenda kuishangaza dunia kwa kwenda kuchukua pointi tatu muhimu. Pointi tatu ambazo tunaenda kuzichukua mbele ya Al Ahly, National Al Ahly kwenye uwanja wake ule ule, tunaenda kuchukua pointi tatu muhimu. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kiufupi, na imekuwa furaha sana kuchukua pointi tatu za kwanza, kwa sababu watu walishaanza kutabiri kama hivyo madraw ya kabati, sijui kufungwa Segerea, sijui hivi na hivi. Ya, inafikia kipindi kuifunga Yanga lazima ufanye kazi kubwa sana, kwa sababu kuna hizo timu ambazo zinajiona bora zimeshindwa kuchukua pointi tatu kwa Yanga. Kwa hiyo Yanga ni bora zaidi kuliko hata ambavyo wanafikiria. Ndugu zetu walishinda goli 2, sisi tukashinda goli 3, ukijumlisha unapata 5, 5 ambazo kwamba tumezichanga mimi na yeye. Yeye, yani hizi 5 ukitaka kujua nyingi tumezichanga mimi na yeye kwenye klabu bingwa hatujazifikia. Lakini hizi 5 unazozungumzia alikula mtu mmoja, umeona? Kwa hiyo itakuwa uwezi utendei mpira haki, unamcheka Medeama kwa sababu kafunga goli 3 wakati wewe ulikula ndoo 5. Yaani utakuja utendea mpira haki. Kama ulikula ndoo 5 wewe ni timu mbovu, toka pembeni, sisi tunafanya mambo yetu. Kwa hiyo klabu bingwa bado tuna nafasi kubwa kwa sababu michezo bado mingi. Tuna wingi unaanzia kwenye 2 na bado michezo ambayo tumebakisha ni michezo miwili. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuchukua pointi 3 kwa hao Buza FC, tunaweza kuchukua pointi 3 pia kwa hao wengine ambao wasiojulikana hao. Sisi tuko vizuri mzee. Tuko vizuri, tuko imara, uongozi bora, yani hatuna ile mambo sijui huyu anaongea hivi polimilai nyingi, sisi tushatoka huko. Young Africa ni klabu bora, Young Africa na wachezaji wazuri ambao kwamba wanaweza kuchukua pointi 3 sehemu yoyote. Sehemu yoyote yani duniani.
Lakini tumeona na Simba Sport Club pia wameamka nao. Kwa upande wako wewe hilo unaweza kulizungumziaje? Kwa sababu wanasema wanakutaka muda wote kwenye
Wewe mchezaji mpaka amkie mashariki, sijui magharibi ndo anafanya vizuri, mpaka akae kichwa hivi hivi. Wewe msifananishe hivyo vitu. Wale wachezaji kama nyota ajao ujue. Yaani yule kama amefunga ile mechi iliyopita basi mpaka miaka 7 ijayo ndo anakuja kufunga tena. Msimwamini. Mjue kutofautisha kati ya usingizi na kifo. Yaani hapo lazima tutofautishe. Msifananishe mchezaji ambaye kwamba akiamkia Mbagala ndo anakuwa bora, tofauti akiamkia kwenye kambi yao. Sisi tuna wachezaji ambao wapo quality, yani mechi 3 7 zote anakupa kila unachostahili. Pacome ni mchezaji ambaye ana wastani wa kila mechi unayocheza lazima Yanga ipate goli au yeye afunge. Kwa hiyo sasa mnapokuja kufananisha usingizi na kifo, vitu vili tofauti jamani. Msifananishe jamani, hali zina mbingu.
Inaonekana umemtaja Pacome hapo wa Yanga. Inaonekana kwamba Pacome sasa hivi ndio mchezaji tegemezi zaidi kwa upande wa Yanga Afrika. Kwa ukizingatia uchezaji wa mmoja mmoja, nyinyi akili yenu yote ipo kwa Pacome. Hilo liko wazi?
Sio uchezaji mmoja mmoja. Sisi kwanza tunaamini kikosi chetu. Young Africa tunaamini kikosi chetu tofauti na ndugu zetu wale. Sasa hivi hapa wamemsimamisha yule ndugu yao, mashabiki tayari vichwa vishawa, yani nywele zishawasimama. Kwa nini amesimamishwa? Sisi Yanga tunategemea kikosi kizima, sijui umeelewa.
Ndugu yao yupi huyo?
Sisi hatusujudu mchezaji mmoja. Sisi tunategemea kikosi kizima. Yani kikosi kizima kikiamka kwenye performance yake unakula ndoo 5. Yaani hiyo timu kwanza ni timu zote mbovu Tanzania tumezifunga goli 5 kama ulikuwa hujui. Nakupa hiyo siri. Timu mbovu zote Tanzania nimezipiga goli hizo
ambazo hujazifunga maana sio mbovu.
Ambazo sijazifunga sio mbovu. Ushaona? Kama timu yako nimeifunga goli 5, we ni mbovu. Huwezi kumcheka nani Namungo kwa nimemfunga goli 1 ukasema mbovu. Timu mbovu zote Tanzania hii nimezifunga goli 5. Kwa hiyo utapomzungumzia Pacome hizo timu zote amezifunga. Ushanielewa? Yaani zote unazozijua wewe amezifunga. Unaona? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwamba anakupa kila unachostahili kwa wakati sahihi. Ana wastani wa mechi 7 zote, ukiangalia Yanga anapata matokeo. Kama hajapata matokeo yeye basi yeye anafunga. Kwenye klabu bingwa yeye ndo amefunga mechi kwenye mechi 4 amefunga 3 zote. Sasa unataka mchezaji gani? Wewe unamtaka mchezaji mpaka amke wapi ndo afunge? Sisi tushatoka huko. Tuna quality.
Yaani ile bleach ya Pacome umeona ile inalipa wachezaji wazima, wachezaji kikosi kizima cha ndugu zetu wale.
Bleach tu.
Ile bleach ya Pacome ile inalipa kikosi kizima cha Simba kama ulikuwa hujui. Socks anazozivaa Aziz Ki zinalipa mpaka staff wote. Socks za Aziz Ki. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya ardhi na mbingu. Msifananishe usingizi na kifo. Hivi vitu viwili tofauti. Yaani Yanga sasa hivi tuko sayari nyingine. Hatupo huko kwenye kajamba nani sijui vya si tushatoka huko. Mchezaji anadai hela anasimamishwa. Si tushatoka huko sasa hivi.
Sawa. Mshatoka.
Tushatoka, tuko mbali na tumewacha mbali.
Ali Yanga anasema mshatoka huko, lakini kuna fununu nimesikia sikia kwamba hapa kuna Msuva anaweza akaingia muda wote. Lakini Msuva, Simon Msuva muda wote anaweza akaingia Yanga Africa. Lakini upande wa pili pia nimesikia kuna mtu anaitwa mtu ambaye alishawahi kuwaita nyie timu ya manyoka nyoka, ambaye inasemekana anatokea China huyo, lakini ni Mwafrika pia. Hilo bwana Manzoki, nyinyi mnahisi kati yenu nyinyi na wenzenu wa upande wa pili ambao inavyosemekana kwa kudadavua dadavua kuna Manzoki anaweza akaingia muda wote, nani amelamba dume zaidi?
Yaani Manzoki atuwe wapi?
Simba Sport Club
Hivi huyo si ndo mchezaji wao wa kampeni, alafu Manzoki sio mchezaji sasa hivi. Manzoki yuko chini anatengeneza vikatuni vile vionioni, popo popo, watoto wanavyochezea wanavyouza hapo wapi hapo. Ndio wanatengeneza vile Manzoki. Manzoki sio mchezaji. Manzoki ni mchezaji wa kampeni. Manzoki anakuja hapa kwa sababu ya nani yule Mangungu kuja kupiga kampeni. Mchezaji anakaa na imba taarabu, huyo mchezaji. Yule sio mchezaji. Yule anatengeneza vikatuni vya kuchezea watoto vile. Papa ndo anavyotengeneza yeye. Yule kwenye uchezaji yule kashatoka. Alafu sisi sasa hivi hatuwezi kwenda kugombania mchezaji na makolo. Yaani level sisi tushatoka. Sisi tushatoka kitambo sana. Ushaona? Mchezaji tunayemtaka sisi Yanga Afrika, Simba hawezi kutia miguu. Yaani huo ndio ukweli.
kabisa.
Hawawezi kutia mguu. Sasa wana uwezo wa kumchukua Pacome. Mwanzo alikuwa ameshaanza, oh sijui Max sijui nini, nikamwambia huyo sio Max huyu, Max Nzengeli.
Tajiri hajaamua, tajiri akiamua anaweza.
Subiri, nikamwambia huyo sio Max Nzengeli. Huyo atakuwa Max Malipo. Simba hawana uwezo kumchukua Max Nzengeli. Simba hawana uwezo wa kumlipa Pacome. Simba hawana chakula cha kumlisha Aziz Ki. Wewe unamjua mpishi wa Aziz Ki ametoka wapi? Amekuja na familia yake yule. Amekuja na mpishi wake, amekuja na dokta wake. Yaani kila siku asubuhi yule dokta lazima amfuate Aziz Ki. Umeamkaje? Unaendeleaje? Anampekua pekua miguu. Yaani ndio hivyo. Kwa hiyo zile huduma za Aziz Ki Simba hawezi kuzipata. Ushaelewa? Kwa hiyo ili uwe na wachezaji wa gharama kama hawa nani akina Aziz Ki, akina Max Nzengeli, nitakiwa vunje kibubu, alafu nitakiwa na mtu ambaye ni bosi wa mpira kama GSM.
Unahisi tajiri Mo hawezi kufanya hivyo vitu? Maana ni tajiri Afrika kijana.
Sasa kama Chama ameshindwa kumlipa, atamweza kumlipa Aziz Ki? Chama wenyewe kashindwa kumlipa. Mpaka yule Kapama ambaye ametoka Kagera Sugar ameshindwa kumlipa.
Wanasema ni utovu tu wa nidhamu, lakini sio masuala
We, nani kasema? Nani kasema? Nani kasema? We, nani kasema utovu wa nidhamu?
ni utovu tu wa nidhamu, ndio taarifa iliyotoka, ni utovu.
Alafu simu moja tu sasa sisi. Si utovu wa nidhamu eh? Simu moja. Pacome, Azizi tunamwangalia. Sababu yule akija kule si kama kitunguu kwenye mboga. Wewe ushawahi kukosa kula ugali kwa sababu ya kitunguu kwenye mboga?
Kwa hiyo ina maana mlikuwa mnamtamani Clatous Chama.
Hatumtamani, ndio maana kuambia kama kitunguu kwenye mboga. Yaani kitunguu kikosekane kwenye mboga, mboga lazima iliwe. Kwa hiyo Chama hata kikosekana Yanga, lazima Yanga icheze na ipate matokeo. Dimba la kati panashuka chini kidogo. Wao msila nje wanaokuja kuambia timu hawaleti uwanjani. Timu hawaleti uwanjani. Hapo nishakalisha goli tatu namwambia Pasha. Hawana ubavu wa kumwacha Chama nakwambia.
Kwa nini?
Hawana ubavu Simba wa kumwacha Chama.
Kwa hiyo wanatingisha kibiriti tu.
Chama mwache Simba, hawana huo ubavu. Yule amedai mshahara wake, amekumbushia bwana tunafanyaje dirisha sasa hivi. Unajua tena dirisha liko wazi sasa hivi. Watu wakasema utovu wa nidhamu, utovu wa nidhamu. Hakuna utovu wa nidhamu. Jeuri tu, jeuri yao ndio watakula jeuri yao. Simba hawana ubavu wa kumwacha Chama.